Mwenezi, habari yako?
Bwana, habari yangu ni njema kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Hatimaye mwaka mpya umeingia na Yanga mpya watu wameiona.
Gusa achia pia watu.
Ehe, gusa achia alafu tunakwenda kwao. Naona leo wamekiona hapo TP Mazembe. Amerusha ngumi.
Amerusha?
Amerusha ngumi.
Ikiwa na maana gani?
Mazembe. Yaani kafungwa afu karusha yeye ngumi. Nashukuru tu Mazembe hawajang'oa viti.
Wamekuwa wastaarabu.
Wamekuwa wastaarabu.
Lakini tuliona mwanzo walianza kukataa basi mliowapa. Akasema tupandi.
Unajua Mazembe walianza kujitoa mchezoni wao wenyewe kwa sababu sisi Yanga tumesha kuwa professional muda mrefu sana, na hii michuano hii ya kimataifa sisi ndo tuna password nayo. Hatuwezi kutumia siu basi, ni sisi tunawasubiria uwanjani kwa sababu quality ya wachezaji wetu tunaijua. Mambo ya mabasi sio ya magari ya nini, hayo mambo yamekwisha pitwa na wakati, si umenielewa eh?
Mambo ya kizamani.
Mambo ya kizamani. Kwa hiyo walikuwa wanajitoa mchezoni wao wenyewe tu. Wamekuja uwanjani, wameona mpira tuliocheza, burudani wamechezea tatu, wanaondoka vizuri tu.
Dakika 90 zinakamilika, mwenezi Clement Mzize anaingia kambani mara mbili. Nataka tukizungumzie kiwango cha Clement Mzize.
Mzize ndio Haaland wa Afrika. Umeelewa? Na leo amefunga, amewarahisishia Kafu kutafuta goli bora la mashindano, limeshapatikana leo kwenye mechi hii dhidi ya TP Mazembe. Kafu hawana haja ya kuhangaika tena kutafuta goli bora la msimu au goli bora la mashindano. Mzize amekwisha funga, amewaonesha namna gani unaweza kufunga ndani ya yadi 30.
Kazi imekuwa nyepesi.
Mara ya mwisho goli kama lile alifunga Abdi Kasim Babi kwenye mechi ya kimataifa hapo. Sikumbuki tulicheza na nani Taifa Stars, lakini Abdi Kasim Babi ndo alifunga eneo ambalo Mzize amefunga. Kwa hiyo hii inatuonesha ni kwamba project ya kuamini vijana inafanya kazi, na sisi Yanga tumekuwa tukiamini vijana. Wapo vijana wengi ambao sasa hivi wanapata nafasi na wanacheza kwenye mechi za kimataifa tofauti na timu nyingine. Sisi tuliwahi kucheza mechi moja tukaweka zaidi ya wazawa 8 na bado tukapata matokeo mazuri tu. Hii maana yake ni kwamba tunaanza sasa Yanga kutengeneza ile project ambayo itakuja kulisaidia ili taifa kwa baadaye. Mzize leo maana yake tayari national team inaanza kufanyaje, kujivunia kuwa na mchezaji kama yule, kama striker ambaye anaweza kufunga magoli ya aina yoyote, sio ya vichwa, sio ya miguu. Kwa hiyo sisi wa Tanzania tunapaswa tutumie nguvu zote kumlinda Mzize ili aweze kutimiza lengo lake ambao yeye amejiwekea kwenye mpira wa miguu.
Mwenezi, Watanzania kwa ujumla hadi upande wa pili.
Watanzania kwa ujumla wanatakiwa wamlinde Mzize kwa kazi anayoifanya kwa taifa hili, kwa Yanga Afrika, lakini pia kwa national team. Kwa sababu magoli kama haya utayapata wapi? Tumezoea kuyaona kwenye TV, kwenye ligi za Uingereza huko, lakini leo mnaona kwenye uwanja wa taifa.
Mwenezi na
Mbona unaogopa mbwa? Usiogope.
Pointi tatu za kwanza mnazipata hapa wananchi katika hatua hii ya makundi. Mnampiga TP Mazembe. Tuseme kwamba ndio gari rasmi limewaka kuelekea katika mechi zinazofuata.
Mchezo wa leo tulikuwa tunauhitaji sana kwa sababu ni mchezo ambao ulikuwa unatupelekea kugonga mlango wa robo finali na tumekwisha gonga, bado kufunguliwa. Kwa maana tuna mechi mbili zilizobaki, moja ya away, moja ya nyumbani. Lakini hii nataka sasa tuwaeleze Watanzania kwamba Yanga ndo mwenye falsafa za kuweza kucheza hatua hizi za group stage na kupata matokeo. Ili uweze kufuzu kwenda robo finali lazima timu yako iwe imekamilika na iwe na 4 components of football. Hii niliiongea, lakini kuna baadhi ya watu hawanielewi. Kama timu yako haina 4 components of football haiwezi kutoboa kwenye group stage. Sisi Young Africans Sports Club tunayo, inaitwa PPTT, ndio imetumika leo.
Pipi.
PPTT.
Unaweza kunielezea mwenezi kidogo moja moja?
Wengine hawana, ndio maana unaona wanacheza udu vikapu.
Uduvikapu ukiwa na mwana upande wa pili.
Upande wa pili wanacheza udu vikapu kwa sababu timu zao hazina 4 components of football, PPTT. Lazima uwe vizuri kwenye physique 100%, uwe vizuri kwenye psychology, uwe vizuri kwenye tactics, lakini uwe vizuri kwenye techniques. Sisi Young Africans wakati tunapoteza michezo yetu mitatu ile mfululizo, katika hizi 4 components moja ilikuwa imeluzi, ile ya physique, kwa maana physical fitness yetu ilikuwa imeshuka. Leo mwalimu huyo hapo ambaye wapo wa Tanzania walimchimbia kaburi na kusema kwamba hawezi kufika robo finali, hawezi kufika mwaka mpya, hawezi kufika Christmas.
Mpya
Leo huyo hapo ametoboa na anaonyesha namna gani ambavyo mpira wa miguu unapaswa kuheshimiwa na kumwamini mtu hata kama alianza vibaya. Leo wananchi tunashangilia, tunaamini kabisa kwa hizi points 4 zinakwenda kutupeleka kwenye robo finali baada ya kumaliza michezo miwili. Na michezo miwili hii ni mepesi kabisa, inaeleweka. Al Hilal akicheza na MC Alger, hesabu nyepesi.
wanasema mnawapigia na wewe hesabu.
Yani unajua grupu letu sasa hivi lilivyo tofauti na grupu la wengine. Ile grupu la wengine wale ni kama unavyoona kilimo cha matikiti afu online.
Ukiwa na maana gani?
Lakini huko group letu limenyooka. Yaani Hilal akimfunga MC Alger, Hilal ambaye anahitaji points 3 tu aweze kufuzu, na akiwa na points 12 aweze kumfikia mtu yoyote, manake akishinda anakuwa amefuzu. Yanga anabaki na 4, yule anabaki na 4. Yanga tunaenda kucheza na Al Hilal, tunamkuta amekwisha fuzu, hana haja ya kuumiza wachezaji wake. Anachezea MC Alger, tunamkaribisha kwa Mkapa, na sisi huu uwanja kama unavyojua tunaiita saluni na kinyozi ndio Yanga. Saluni hiyo ukija utanyolewa mnyoo wote tunaotaka sisi. Na kinyozi ndio Yanga.
Mwenezi, ni kushukuru, lakini kwa kumalizia kidogo tumeona vibe la kocha Ramovic, sio mchezo.
Yule bwana kuna muda anabadilika na kwa sura yake anakuwa kama Messi.